Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Nyosha mikono yako miwili yote juu. Mariam, she was pregnant. Alibeba tafsiri ya Mungu duniani. Zaburi inasema sisi ndio tulio miungu midogo. Yet Mariam, kuna DNA ya familia anayotoka ina fight kinyume na yeye. Right now, right now, leo ndatumia commanding all authority, commanding order. Right now, in the mighty name of Jesus Christ. Hapa we don't speak about group A of blood, hatuongei juu ya group A wala group B wala group O. Tunazungumza damu ambayo inakuunganisha na ndugu zako. Tunapozungumza damu, tunagusa paka wakuu wa ukoo. Father Lord, Father Lord, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Nawaita wale wenye ukoo, wale wenye ukoo ambao nguvu yao ipo kwenye damu. Nawaita wale wenye ukoo, nawaita wale wenye ukoo, nawaita wale wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo ambao nguvu zao ziko kwenye damu. Nawaita wale wenye ukoo, wale wenye ukoo, wale wenye ukoo ambao right ingekuwa ni mamlaka yao ya mwisho, mauti ingekuwa tayari ishakukandamiza. Right ingekuwa ni mamlaka yao ya mwisho, mauti ingekuwa tayari ishakukandamiza. Kuna watu wana vita kwa sababu ya damu. Kuna watu wana vita kwa sababu ya damu. Kuna vitu utakiwa uvimiliki 2024 umeshindwa kuvimiliki up to now kwa sababu ya vita ya damu, kwa sababu ya vita ya damu, kwa sababu ya vita ya damu, kwa sababu ya vita ya damu. Na waita wakuu wa ukoo wanaosikaga uzao wa kike, na waita wakuu wa ukoo wanaosikaga uzao wa kike, na waita wakuu wa ukoo, wakuu wa ukoo, wakuu wa ukoo, wenye ukoo na waita, wenye ukoo na waita, wenye ukoo na waita, wenye ukoo na waita, wenye ukoo, wenye ukoo na waita, wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo na waita, wenye ukoo. Mungu anaambia kuna wanawake 14 hapa mnateseka, na nyinyi waga mnafikiri ni ma spiritual husband, lakini Mungu ananiambia hayo sio ma spiritual husband. Hiyo ni vita, hiyo ni vita juu ya uchumi wako ili uwe disconnected. Wanatumia tu sura mbalimbali, lakini hiyo ni factor ya familia yenu. Wenye ukoo hawataki wanawake, hawataki wanawake waliobeba neno la Mungu kushika hela, hawataki wanawake waliobeba neno la Mungu kuishi muda mrefu wakiwa na fedha, wakiwa na fedha, wakiwa na fedha. Hawa wenye ukoo, hawa wenye ukoo, hawa wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo, hawa wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo, hawataki ushike fedha, hawataki ushike fedha, hawataki ushike fedha. Na wamekuwa wanakutesa kwenye ndoto, wamekuwa wanakushambulia kwenye ndoto, wamekuwa wanakushambulia kwenye ndoto. Ninagusa mkono wako wa kushoto, ninagusa mkono wako wa kushoto, nagusa na nafsi yako, nagusa na hiyo nafsi. Hao wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo, wenye ukoo, na waita uzao wa kike, ambao hawajafikisha miaka 50, ambao ndani yao kuna utajiri na ukuhani. Kuna ukuhani na utajiri, kuna ukuhani na ufalme. Lakini wenye ukoo waliapa, wakasema hao hawataenda, hao hawataenda, hao hawatavuka, hawatavuka. I stand today. Kuna koo nyingine zinafanya uganga. Wale wenye ukoo wale ambao majina yao yaliandikwa kwenye karatasi walipozaliwa, majina yaliandikwa karatasi, wakafanyiwa kombe. Ninaita uchawi wa kifalme hapa, naita uchawi wa kifalme hapa, naita uchawi wa kifalme hapa, naita ule uchawi unaofanya kazi na falme na mamlaka, naita ule uchawi unaofanya kazi na falme na mamlaka, in the mighty name of Jesus. Hebu nyosha mkono wako wa kushoto peke yake. Nataka hapa tu. See what is happening. See what is happening. Wa kushoto tu. Nataka mkono wa kushoto tu. Kushoto tu. Hii sauti nimesikia inaniambia kuna watu wakishambuliwa wao, ukoo wanaotoka hautakuja kuinuka hata mara moja. Narudia tena. Kuna watu wakishambuliwa, ule ukoo wanaotoka hautainuka tena. The reason unapitia unayoyapitia, kwa sababu wao wanaelewa kabisa wakikupiga wewe wamepiga vizazi 10 vijavyo. Wamepiga vizazi 10 vijavyo. Ndio maana hata ufanyaje, kuna level waga huwezi kuvuka. Kuna level waga huwezi kuvuka. Kuna level waga huwezi kuvuka. Hawa nawaona wako 7, na hawa 7 wanateswa na nyoka. Maana katika ukoo wenu nyoka ndo alipewa mamlaka. Katika ukoo nyoka ndo alipewa mamlaka. Naliona ili joka, huyu roho anayezuia merikebu yako, namuona kwenye mgongo wako, kwenye mgongo, kwenye mgongo, kwenye mgongo, kwenye mgongo. Mwacheni tu anavyojipiga piga nyuma ndo anatoka. Mwacheni tu anavyojipiga piga nyuma ndo anatoka. Kwenye mgongo bado wengine watano, bado wengine wanne wako wapi? Kwenye mgongo, kwenye mgongo. Kuna watu ambao wakipigwa wao kwenye ujuzi waliopo, huo ujuzi ndio njia ya familia. Kwela batara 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 batara. Bado naona nyoka, alafu naona mtu mgongo wake umelazwa, nyoka yuko chini, ye yuko juu. Alafu naona sehemu ya nyoka imejiviringisha kwenye kiuno. Na Mungu ananiambia hawa ni mashujaa hawa. Hawa ndio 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 mashujaa hawa. Esos, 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 esos. Bado niko pale pale kwa habari ya nyoka. Na naona kila ukipanda ngazi unaanguka. Kila ukipanda ngazi unaanguka. Kila ukipanda ngazi unaanguka. Hii ni challenge ambayo ilimsumbuaga hata babu yako. Babu wa babu wa babu. Hii changamoto ilimtesa sana. Kila alichokuwa anakifanya shambani akikwenda. Kila alichokuwa anakitengeneza akikwenda. Kila alichokifanya akikwenda, akikwenda, akikwenda. Akikukwenda, akikwenda.
I command by the grace I have. I command, I command, I command, I command, I command. I command, I command, I command, I command. I command, I command, I command. Let me go far. Huyu nyoka anayemzungumza hapa anatokea kwenye mto. Anatokea kwenye mto. Na anasema nilikabidhiwaga makonde ya nyuma yenye damu, yenye damu, yenye damu, yenye damu, yenye damu, yenye damu. Na huyu nyoka anasema nilikabidhiwa sadaka. Waliokabidhiwa kwa nyoka kwa njia ya sadaka, waliokabidhiwa kwa nyoka kwa njia ya sadaka, damu ya Yesu inapita kwenye migongo, mpaka kwenye matumbo ya uzazi, mpaka kwenye mkono wa kulia, kwenye mkono wa kushoto. I command by fire, I command by fire, I command by fire, I command in the mighty name of Jesus. Kuna watu watatu na watafuta. Hawa watatu wanasumbuliwaga sana na kipanda uso na maumivu ya kwenye utosi, na vita yao ipo kwenye uchumi. Asa zimwasaidie. Utaona mikono yao ya kushoto inatetemeka sana sana sana. Na hawa vita yao wanasema hawa wakipata hela hawa watainua ibada. Wakiinua hizo ibada wataanza kubadilisha taratibu za miungu. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus Christ. Yes, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao. See what is happening in the mighty name of Jesus. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Na Mungu ananiambia wengine wameweka paka nadhiri. Kuna nadhiri uliiweka mwaka huu kwa habari ya sadaka. Kuna dhabihu uliiweka mwaka huu kwa habari ya kumwinulia Mungu wako ibada, lakini wamekamata iko kitu. Walijua wakikikamata hautaweza kwenda, hautaweza kwenda. Na mimi naamuru sasa in the mighty name of Jesus Christ, waachiliwe watoke, waachiliwe watoke, waachiliwe watoke, waachiliwe watoke. Wazaliwa wa kwanza wa kiibada, na waita wainua ibada za patakatifu patakatifu, na waita wainua ibada za patakatifu patakatifu, za patakatifu patakatifu. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Nisikilize mwana wa Mungu. Kuna watu nguvu za Mungu zitapita sana kwenye masikio yao na kwenye macho. Kuna namna wamekushambulia usiingie patakatifu patakatifu. Mungu ananiambia kuna watu wengi wamekaushiwa nguvu zao za ibada. Wamekaushiwa nguvu zao za ibada. Na nguvu za ibada zimekaushwa ili wasiweze kuvuka kumaliza mwaka vizuri, ili wasiweze kumaliza mwaka vizuri. I command, I command, ninaamuru. Mimi siombi juu ya hili, bali ninaamuru kwa mamlaka Mungu alionipa. Wale wainua ibada za patakatifu patakatifu, zinahusisha mpaka utoaji wao wa sadaka, zinahusisha mpaka utulivu wao kwa Mungu, zinahusisha hata usomaji wa neno na ufuatiliaji wa ibada. Waliovurugwa kwenye hilo eneo ili washindwe kuinua ibada kwa Bwana, washindwe kuinua ibada kwa Bwana, wakombolewe sasa. Naziita hizo nafsi, naziita zitoke, naziita zitoke, naziita zitoke, naziita zitoke. Macho yanaachiliwa. I clean your eyes, I clean your eyes. I clean your eyes, I clean your eyes. I clean your eyes, I clean your eyes. Kama umekuwa unaona una changamoto kwenye macho yako, touch your eyes. Msaidieni huyu tayari. Kama umeona kuna changamoto kwenye macho yako, shika macho. Nikwambia tunaomba in very different way.
Touch your eyes. Si unaamini nayo neema ya kukusaidia ukavuka hapo, eh? Connect yourself now. Connect yourself with this grace. Connect yourself with this grace. My Jesus. My Jesus of Jaba. My Jesus, my Jesus, my Jesus. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Macho yaachiliwe, macho yaachiliwe. Huo mchanga uondoke kwenye macho. Hilo vumbi la kiroho liondoke kwenye macho. Hayo macho yaliyozuiliwa yaachiwe. Hayo macho yaachiwe. Hayo macho, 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 macho. Touch your eyes. Listen to me. Wewe changamoto ya macho, wa upande huu kwanza, wa upande huu njoeni hapo. When you come, just focus on my eye, na mkono wangu. Wa upande huu. Just focus on my hands. Focus, focus, focus. Yes, Lord. Yes, Lord. Open your eyes. Sema in the mighty name of Jesus Christ. Just watch my hands. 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 Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichoibiwa, imeandikwa mwizi anapokuja anakuja kwa ajili ya kuharibu, kunyang'anya kilichopo ndani. Walipoona Mariamu amebeba uzao wa dunia, walipoona Mariamu wakainua roho iliyoko kwenye damu, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa. Na siku zote pakiwepo roho ya kukataliwa, pana roho ya aibu.
Na roho ya aibu ikiwepo, kuna baraka zinaondoka. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila baraka iliyotawanyika kwenye maisha yangu kwa sababu ya kukataliwa, kwa sababu ya aibu, leo kwa jina la Yesu, ewe aibu kwenye mkono wangu wa kushoto, ewe aibu kwenye mkono wangu wa kushoto, ewe aibu kwenye mguu wangu wa kushoto, ewe aibu kwenye mkono wangu wa kushoto, unayezuia baraka, unayezuia baraka, out! Command out, command out, command out, command out, command out, command out. You have the authority, you have the authority, you have the authority, you have the authority, you have the authority. Command out, command out. Listen to me, listen to me. Kuna kitu kiko ndani yako nyuma ya aibu unayopitia. They don't want you to give birth. Hawataki uzae, hawataki uzae, hawataki uzae. Na Mungu ananiambia kuna mimba nyingine hapo zilishauawa tumboni, leo zinabeba uhai. Na kuna wengine zimecheleweshwa, leo zina batara bataya. Ili leo inaenda kuwa na vita. Nasikia Bukoba, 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 Bukoba. Alafu nasikia mashangazi, mashangazi, mashangazi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Jesus. Sikiliza. Kuna mtu asili yako ni Bukoba. Pamoja wazazi asili na asili ilihama Bukoba. Kwa hiyo vita ulionayo ni ya Bukoba, sio ya mahali ambako naamini ndiko nakotokea. Na huyu mtu ndani yake ana neema kubwa ya kifalme na kikuhani. Huyu mtu ndani yake ana neema kubwa ya kifalme na ya kikuhani. Lakini Mungu ananiambia right now, analigusa tumbo la mama yako popote alipo, analigusa alafu nafunguliwa wewe hapa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nawaita hao viongozi hao kutokea Bukoba waliozuiliwa hao, ardhi, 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 ardhi ilionena mabaya kinyume na wao. I change the history right now. Naibadilisha hiyo historia, nileteni hao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wengine wana wito wa kichungaji, kuna rabatarabataya, wanajua ukitambua asili ya kwenu utaishinda hiyo aibu. Arabata. Listen to me. Maybe leo ukijiangalia, you see yourself, you are safe, uko salama. Lakini nyuma ya wewe kutokuwa salama kuna siri imejificha na hujawahi kuijua. Nataka tukashughulike na hiyo siri right now. Ungemuuliza Mariamu angekwambia mimi sina dhambi, kwanza ni bikira. Kumbe kwenye DNA there is a problem somewhere. Sema Father, na maombi ya namna hii ya damu waga ni ngoma nzito. Kwa hiyo ukiona kama unasikia kizunguzungu, tuwejisalimishe tu. Kuna spirit nyingine waga zinakutingisha hivi, usijikaze. Ukiona tu ishakutikisa hivi, utasogea hapo. Mimi nitajua tu wewe kuna kakitu kanataka kutoka, kanagoma kutoka. Utasogea hapo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema nguvu ya madai ya damu iliyoko kwenye ukoo unaotoka. Kwa kuwa ukoo hutengeneza familia, hata familia inayotoka ina asili ya ukoo. Kwa kuwa ukoo hutengeneza familia, yako madai yaliyoinuliwa katika ukoo, yako madai yaliyoinuliwa katika familia inayotoka. Tamka jina la familia Sembatwa, tamka jina la familia ya baba Sembatwa, tamka ya kwako, tamka ya kwako mara tatu upande wa baba Sembatwa, Sembatwa mara ya pili, mara ya tatu na ya mwisho Sembatwa. Sema kila madai yaliyoko upande wa baba ambayo alijua kabisa katika ukoo, kwenye familia ya baba yangu ndio waliobeba jina la ukoo, Waliobeba baraka za ukoo, kwa kuwa hatukuenenda kwenye kuinua ibada zao, wakatengeneza zuio, zuio la baraka, wakageuza baraka kuwa aibu, wakageuza mimba ya baraka kwenye maisha yangu kuwa aibu. Leo kwa damu ya Yesu, kila madai ya damu, kila madai ya damu yatakasike, yatakasike. Sema kila madai ya damu yatakasike, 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 yatakasike. Sema kila madai ya damu yatakasike leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya ukoo, nguvu ya ukoo iliyoachilia mateso kwenye familia ya baba yangu leo, ziko wapi zile baraka? Yako wapi matendo makuu aliyoyaahidi Mungu wetu kwa habari ya familia inayotoka? Yako wapi matendo makuu aliyoniahidi Mungu kwa ajili ya 2024? Yako wapi matendo makuu aliyoniahidi Mungu kwa ajili ya mwaka huu ambao bado hajatokea kwa sababu ya madai ya damu? Damu, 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 damu. Release my blessing today. Release, achia baraka zangu damu, achia njia yangu damu, kwa jina la Yesu. Nyosha huo mkono. I see the spirit of sickness. Angalia mkono wangu. You won't die. That sickness inaondoka. Imefichika ndani. In your blood. In your blood. That fear inaondoka. Nyosha mkono wako kulia juu. Kuna watu ukijiangalia you're not sick. Lakini DNA ishaweka ugonjwa. Na kwa kuwa wanajua 2025 ni mwaka wa mlipuko mkubwa kwenye maisha yako juu ya matokeo ya baraka. Kwa wamehakikisha kuna vitu havitokei this year, alafu unapoelekea ku approach the end of the year, magonjwa yakutwe humo ndani. Ashukuriwe Mungu aliyetupa fagia fagia ya leo. Ashukuriwe Mungu aliyetupa fagia fagia ya leo. Ashukuriwe Mungu aliyetupa fagia fagia ya leo. Sickness out, sickness out. Sema you sickness, you sickness in my blood, in my blood, out, out. Sema magonjwa toka. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa toka, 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 toka. Sema sumu ya magonjwa. Just keep quiet. Kuna akina mama hapa wameshataki watoto wako nyumbani. But I tell you, plani yao ni kukushambulia, wakupe confusion kupitia sickness kwa watoto wako. Kuna kina mama unasikia kama tumbo lako la uzazi linavuta, weka mkono kwenye tumbo lako linalovuta hapo. Ukisikia kama linavuta tumbo, weka mkono kwenye tumbo. Kuna kitu Mungu anakifanya. We cannot allow this sickness. We cannot allow this sickness. We cannot allow this sickness towards your children. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. I speak life, I speak life against sickness. Natamka uhai kinyume na mauti kwa watoto wako. In the mighty name of Jesus. Sema you sickness in my blood. Out.
Ifukuze, ifukuze. Command out. Command out. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa hamtaki nivuke, mmeniandalia ugonjwa wa kudondoka na kupoteza kumbukumbu kwenye mazingira ya bafuni, mazingira ya washroom. Achia sasa. Sema kila eneo ambalo mmelitengeneza. Sema mlimtengenezea Mariamu eneo la akiwa na mimba ndio apate aibu. Sema eneo ambalo mmelitengenezea ili nipate aibu yoyote ile, iwe ni ya ugonjwa, iwe ni ya mauti, iwe ni ya uchumi, iwe ni ya afya, iwe ni ya kumiliki, iwe ni ya jina langu kuchafuliwa, kila aibu mlioitengeneza, toka, toka. Sema wakuu wa ukoo, wakuu wa ukoo, wakuu wa ukoo, wakuu wa ukoo, achia njia zangu, achia njia zangu. Command out, command out, command out, command out, command out, command out. Speak louder. Command out, command out, command out. Wachia hizo njia, wachia hizo njia. In the mighty name of my Jesus, in the mighty name of my Jesus. Wanaachia njia, naisafisha njia yako 2025, naisafisha njia 2025, 2024. I clean your way, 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 I clean your way today, I clean your way today, I clean your way, I clean your way, I clean your way. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema alama yoyote kwenye mwili wangu ya kuzaliwa au nilichubuka tu mahali, wazee wa ukoo mkapata access ruksa ya damu ambayo ndo mnaishikilia, na siku zote waga mnainua vita mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka, ili kunifunga kuingia mwaka ujao. Sikia, mwisho wa mwaka, malango yangu ya 2025 hamtanizuia nisiingie wakuu wa ukoo. Kila njia yangu ya 2025 takasika in the mighty name of Jesus. Njia za 2025 takasika, takasika. Lakini kabla sijaaga mwaka, kuna njia zangu lazima zikae sawa, kuna matokeo lazima yakae sawa ya 2024, lakini mmetumia alama kunizuia, kunizuia. Kila alama kwenye mwili wangu inayowapa nafasi, kila alama kwenye mwili wangu inayowapa nafasi, inayowapa nafasi, takara out, out. Command out hiyo alama ifutike, kufuta hiyo alama, futa hiyo alama. Wengine mnajua iko wapi, wengine hamjui alama ziko wapi, zinavutika sasa. Wenye madai ya damu ya ukoo, Mariamu hakujua kama na roho ya kukataliwa. Mariamu hakujua ya kwamba Yusufu anapanga kumkimbia. Kuna vitu vya 2024 vishajipanga kutuachia tuaibike, vishajipanga kututesa tukose kibali, lakini Mungu leo anasema hapana. Chochote kilichopangwa kuondolewa kwetu, yeye anaondoa mzizi ili la baba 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 terabatara. Father, in the mighty name of Jesus, kama ni baraka ya fedha, baraka ya biashara, baraka ya uzao, baraka ya utumishi, baraka ya ajira ambayo inazara batara batara shetere ya teratarabasaga tarade shadaradarabasaga. Father, I command today, I command it from my family, I command from my father's side, I command from my mother's side, I command today in the mighty name of Jesus. I command today in the mighty name of Jesus. They have to live, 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 Lord, in the mighty name of Jesus. Listen to me. Imagine Leo ni tarehe ngapi? 14, sio? Imagine breakthrough yako iko kesho au Jumatatu. Alafu Yusufu wako yamkini, msaidie huyo. Ninavyoongea hivi kuna kitu kinafanyika. Alafu Yusufu wako yamkini Yusufu wako ni email ya kazi mpya. Yamkini Yusufu wako ni mkataba wa kupitishwa kazini. Yamkini Yusufu wako ni biashara yako kwenda kiwango kingine. Yamkini Yusufu wako ni mtu anayetakiwa aandike jina lako. Ghafla ameona ulichokibeba ni kikubwa, ataaibika kwa ajili ya hiko kitu, anaamua kukimbia. Alafu Mungu anamtuma mtumishi wake, anasema mtumishi wangu, ikifika saa 12 kila kitu cha watoto wangu ambacho kilikuwa ni cha kwao lakini kinataka kutenganishwa na tayari kishatenganishwa, kimeanza kutenganishwa, kiamuru kirudishwe. That is my assignment now. Sema kwa jina la Yesu Kristo, Yosefu. Ah, my Jesus, my Jesus. Sisi ndo wale tunaofunguliwa na Mungu all the time. I'm telling you, natamka neno hapa, lakini kuna watu CV zao zinaanza kuhangaika huko. Kuna watu Jumatatu wakiingia wanaanza kushughulika na kazi yako. Kuna watu wiki ijayo kwenye biashara my Jesus, my Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Naposema Yosefu wangu ni kitu ambacho kinatakiwa kiambatane na wewe. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Where is my Joseph? Sema Yosefu wangu yuko wapi? Anatakiwa aambatane na mimi, anatakiwa atembee na mimi, lakini ana hofu kwa sababu ya nilichokibeba, kwa sababu ya nilichokibeba. Sema mimba niliyoibeba wanataka itoke mapema. Sema kila mashambulizi ya kuua kilichomo ndani yangu kwa ajili ya 2024 na kwa ajili ya mwaka 2025, maana hapata tosha 2025. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila hofu iliyowekwa kwenye vitu ambavyo vinatakiwa vije kwangu vizaliwe. Ile hofu iliyowekwa ili vitawanyike, niweze kuaibika. Roho ya aibu kinyume na baraka, toka, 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 toka. Maybe today tunapoomba hapa unaweza usinielewe, lakini kwa jaribu utakalokutana nalo utaitafuta ibada ya leo. Abiudi aliimba, ni nani nitakayemtazama katika kipindi cha mateso yangu? Msaada wangu ni katika Bwana. Sema in the mighty name of Jesus Christ. Mungu, sijui kwa nini Yosefu anataka akimbie, lakini ametishwa huko alipo. Sema wakuu wa ukoo ambao siku zote waga mnatisha matokeo yanayokuja kwangu, na siku zote waga mnaua kwa kuondoa wanaotakiwa waambatane na mimi. Safari mnaondoka nyinyi. Sema kwa jina la Yesu Kristo, out, out, out. Hebu nyosha mkono wako wa kulia juu. Nasikia kitu ndani yangu. Kuna watu, unajua ni rahisi mtu akawa na kiapo akawa ana agano. Kuna mtu ninaona machozi ya mama yake, lakini machozi ya mama yake Yalianzia kwa bibi wa mama yake. Na huyu bibi alihubiri Injili kwa namna ya kutunza wamishonari wa zamani. Niache, nisikilize. Ikiwa maandiko anasema Isaka ilimlazimu achimbue visima vya baba yake. Mungu ananiambia katika nyumba yenu wewe baraka zako haziko nje ya madhabahu. Wamekuwa na kushambulia ili uondolewe kwenye kuiamini madhabahu patakatifu patakatifu. Lakini wewe ni zao la kiapo cha bibi wa bibi ambaye alisema, Mungu usinyime mtu yoyote kutoka kwenye damu yangu ambaye madhabahu haitamtetea. Sasa wao watu wako sita, hawa watu wako sita, madhabahu ya Mungu inawatetea. Sasa Mungu anafukua visima vya ibada, baraka zako. Nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi, tarama tarama shatara masakana. Ni kweli kila ukichimba kisima kinafukiwa, lakini cha safari hii Mungu anataka kienee kila mahali kwenye nchi hii, anataka kienee kila mahali. Safari hii hawatakufukia, hawatakufukia. Hatua zako hazitafutwa, njia zako hazitaondolewa. I clean your way, inasafisha njia yako. Wema wa Bwana wa madhabahu unakutetea sasa, unakutetea. Na katika hawa kuna waliozuiwa kwenye uzao. Mungu anafanya kitu kwenye uzao. Mungu anafanya kitu kwenye uzao. Mungu anafanya kitu kwenye uzao. My Jesus. Mungu anasema Mariamu tayari yupo, lakini yuko Elizabeth hapa. Yuko Elizabeth hapa. Hujawahi kujua ya kwamba we mume wako ni mtumishi wa Mungu wa madhabahuni. Naposema hivi wanatakiwa uolewe na kuhani wa madhabahuni. Ndivyo wakuu wa ukoo wanaachia ndoa. Ndivyo wakuu wa ukoo wanaachia ndoa. Anameremeta, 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 anameremeta. Naziita ndoa za wake za watumishi wa Mungu. Naziita hizo ndoa. Naziita, naziita. Elizabeth akujua kama anatakiwa aolewe na mtumishi wa Mungu. Sasa mimi ndo Mariamu wako, mimi ndo mtumishi wa Mungu hapa. Popote alipo mume aliyebeba sanduku la Bwana, I connect spirit yake na location ulipo. I connect spirit yake na location ulipo, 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 ulipo. Wewe lazima uolewe na kuhani, lazima uolewe na mtumishi wa madhabahuni. In the mighty name of Jesus. Pamoja hawataki, lazima uolewe. Pamoja hawataki, lazima uolewe. Pamoja hawataki. Hamtaki. Yani bado naona Bukoba. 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 Acheni uzao wa kikuhani. Bukoba. Acheni huyo binti aolewe na mtumishi wa Mungu. Hey! Naona mto unaopitisha maji. Mungu anasema hapo hapo kwenye mto vitovu vya wazazi wao viliwekwa, tukasema hawatapata uzima watoto wao wakienda kinyume na damu yetu kwenye taratibu za ibada. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila utaratibu wa ibada niliyoenda kinyume na njia ya mababu zangu, kinyume na njia ya familia yangu, Kila utaratibu wao wa ibada ni mwisho wa mwaka kuachilia damu, ni mwisho wa mwaka kuharibu vitu vya wengine. Mimi naenda kinyume na hiyo njia, hiyo njia la batara. Sema kwa damu ya Yesu, kila mlichozuia kinaachiwa mwisho wa mwaka, kinaachiwa mwisho wa mwaka, kinaachiwa mwisho wa mwaka, kinaachiliwa mwisho wa mwaka, kinaachiliwa mwisho wa mwaka. Command, command, kila cha kwako kilichoshikwa, kila cha kwako kilichoshikwa. We are in the Labatara. You are in the arena of rebirth. You are in the arena of rebirth. God of my father, God of my father. Shandaramadolobota. In the mighty name of Jesus. Makanaka, makanaka, makanaka Yesu. Wewe ni mwaminifu Yesu. Kila mashambulizi yaliyoandaliwa kinyume na wito niliopewa, kinyume na uchumi, kinyume na familia, kinyume na kazi, kinyume na wazazi wangu, Father, in the mighty name of Jesus, kila mashambulizi walioyaandaa yanishambulie mwisho wa mwaka, out, out, command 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 out. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mlimsubiria Yesu akiwa mwisho wa safari ili muinue kesi alipomponya mtu siku ya Sabato. Sema kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila sheria iliyowekwa, sema nawaambia makuhani wa ukoo, nawaambia mababu, nawaambia wakuu wa ukoo, kila sheria kwenye misingi ya mkoa ninaotoka, kwenye msingi wa mkoa naotoka, kwenye msingi wa mkoa naofanyia kazi, kwenye msingi wa mkoa nilio na makazi, sema na kwenye wilaya ninayotoka, kwenye asili na wilaya nayo yenye makazi yangu napofanyia pia kazi, na kata na kijiji na kata na mtaa, kila sheria walioitamka wakaiweka ya kwamba kipindi kama hiki hakuna majibu. My Jesus, natamani ungeona nachokiona kwenye moyo wangu. Natamani ungeona. Muda huu tunaenda kufumua masheria ya ajabu ajabu. Ninakuhakikishia, kuna watu tunapotoka kwenye maombi haya mtaanza kukutana na testimony after testimony. Nasema kuna watu after today mtakutana na testimony after testimony. One day nilikuwa natoka Morogoro, Roho Mtakatifu akaniambia pita Old Bagamoyo Road, nikapita, lakini natakiwa nifanye ibada online na nilichelewa kutoka Morogoro. Nikamwambia Mungu, how can Mungu, nitakimbiaje niwahi mapema? Na nimesahau vitambulisho, leseni, kila kitu. Nafika pale nikaona ambulance mbele yangu. Mungu akaniambia kanyaga kama ambulance. Nikashangaa tu mwenye ambulance anasimama, anashuka, ananiambia kaka, nikusafishie njia. Nikamwambia yes sir, make your way for me. I'm telling you, from Morogoro to Dar es Salaam tulitumia masaa mawili mpaka naachana naye pale Mloganzila masaa mawili. Let me tell you something today. Unapotoka hapa tayari njia yako inakuwa isasafishwa tena kwa njia ya express. Are you believe in this? Are we in agreement? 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 Na kutengenezea hayo mazingira kwenye ulimwengu wa roho na ikawe kwenye ulimwengu wa mwili. In the mighty name of Jesus. Father, make a way for me and my family, Lord. Make a way for Mapambazuko, Lord. Make a way, make a way, Lord. Make a way, my Father. Shandara masandara. Kuna saa wanaotuzunguka Hawatuelewi kwa sababu wanaona kuna vitu havitokei kwetu. Lakini ishukuliwe ibada hii ya leo. Ishukuliwe ibada hii ya leo. Let me tell you, jana Mungu aliniambia ibada ichelewe kuanza. Akaniambia maandiko yanasemaga ilikuwa asubuhi ikawa na jioni. Maana yake jioni ni mwanzo wa kitu kipya. Kwa leo tunafanya maombi very prophetically. Sasa hivi ni jioni. Sasa hivi ni jioni. Tunafanya kinabii katika ukombozi. My Jesus. My Jesus. Unajua wale waliomsulubu Yesu walikuja kujua Yesu is someone else ilipofika jioni. Alafu asubuhi mwanaume taarifa ikawa nyingine. Sasa nataka nikatamke kitu. Follow my words very careful. Follow my words very careful. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Let me tell you something. Yule dereva wa ambulance simjui. It was my first time kukutana naye. Lakini akashuka. Ni mtu mzima lakini akaniambia, kaka, nikusafishie njia. Kaka, nikusafishie njia. Nikasema thank you Jesus. Thank you Jesus. Nasema hivi, nilikuwa na wai ibada ya online. Nasema na mimi una kitu kiko ndani yako wewe. Lazima kizaliwe wiki hizi kabla mwaka haujaisha, na uingie nacho 2025. Na uingie nacho 2025. Are we in agreement my family? Are we in agreement my family? Nafika nyumbani, na check time, najikuta na almost 2 hours niingia kwenye kipindi cha online. Let me tell you something. Let me tell you something. That the time our enemies wanatutengenezea a lot of confusion njiani, wanatuchanganya ili tuone ya kwamba hakuna kitakachozaliwa. Mimi nasema hivi, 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 hautafunga mwaka kama ulivyoanza. Hautafunga mwaka kwa masikitiko. Yeah, receive more power when I speak this. Receive more power. I'm telling you, that day ningekuwa na kitambulisho ningesema nategemea kitambulisho trafiki wakinisimamisha. Lakini nilibanwa kwenye pointi ambayo sitegemei chochote apart from God. Na mimi nasema hivi, tutamtegemea huyu Kristo. Nitaangalia mashariki, niangalie magharibi. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu ni katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Sema ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi, ewe ardhi, ewe ardhi, kila fungu langu la mwaka huu na ambalo natakiwa liniingize mwaka ujao, na natakiwa liniingize mwaka ujao, alitatenguliwa na sheria ya asili. Sema Yesu alipofika kwenye kile kisima hakutakiwa kufanya muujiza, hakutakiwa. Sema hakutakiwa kufanya muujiza, lakini sheria ilibadilishwa. Sema kila sheria iliyosimamishwa, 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 kila sheria niliyowekewa. Mmeniandalia kikombe cha aibu, mmeniandalia kikombe cha maumivu, mmeniandalia kikombe cha mateso, mmeniandalia kikombe cha kuzika familia yangu, kuzika mtu wangu wa karibu, mmeniandalia kikombe cha mauti, lakini leo kinatenguliwa. Ikiwa sema, ikiwa sheria haikumpasa Yesu kufanya ule muujiza, sema jioni ya leo, hata kama sheria ya nyumba ya mama yangu Ya nyumba ya baba yangu hairuhusu mafuriko katika matokeo kwangu mimi. Tamka jina lako, tamka kwa mamlaka mara tatu. John Christopher Sembatwa anasuma, John Christopher Sembatwa anasuma, John Christopher Sembatwa anasuma. Sema kwa jina la Yesu, hata kama matokeo hayatakiwi kutokea leo au wiki ijayo kuelekea mwakani 2025, sema sheria zao, naenda kinyume na sheria. Sikiliza, haumuoni Yesu? Biblia inasema Yesu hakwenda kuwagongea hodi wale Mafarisayo au wakuu wa makuhani awaambie kuna emergency case. No, Yesu ndani yake alijua, I need to change the status of my family. Listen to me. Hiki tunachokiomba leo, my Jesus, my God, kuna watu wa namna yangu ambao ni wewe uko kwenye ibada hii, kinaenda kubadilisha hadhi ya familia unayotoka, kinaenda kubadilisha hadhi ya ofisi ulionayo, kinaenda kubadilisha hadhi ya taaluma ulionayo, kinaenda kubadilisha kiwango vya kutumika kwetu mwisho wa mwaka. My Jesus, my Jesus. Kuna watu wametupiga mawe sana, walisema familia ile jambo jema liwezi kuzaliwa, lakini mimi natabiri juu yako. Mariamu alitokea familia iliyokataliwa ya kimaskini sana. Yesu akaenda dakika za mwishoni akafanya muujiza ambao hata hakutumia nguvu ya kutamka, alifanya kinyume na sheria, akamwambia chukua godoro lako ondoka. I'm telling you, kuna vitu vimekaa muda mrefu kwenye familia zetu, kwenye maeneo yetu ya kazi, na tumewekwa kwenye magodoro kwa muda mrefu. Wengine wakafikiri paka hiyo nafasi ndio ya kwetu, tumeshikiliwa nayo kwenye miiba. Wengine wakafikiri gari ndio hiyo hiyo, hautakuja kubadilisha gari. Wengine wakafikiri nyumba ndio hiyo hiyo, hautakuja kujenga tena. Lakini there is anointing, kuna neema ya mamlaka dakika za mwisho. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ile sheria iliyotenguliwa dakika za mwisho, dakika za mwisho kwa yule aliyekuwa mgonjwa, Yesu akabadilisha sheria, Yesu akabadilisha sheria. Sema kila kinachonihusu, kila kinachonihusu ambacho sheria haini akiruhusu, iko kitu kije kwangu, ninaamuru leo kije kwangu. Sema sheria badilika, matokeo yaonekane sasa. Sheria zinageuzwa, sheria zinageuzwa. Badilisha hizo sheria, nguvu za giza zinaondoka, miungu inaondoka. Badilisha hizo sheria, badilisha hizo sheria, badilisha hizo sheria. Tunahama kwenye milioni 10, tunaenda kwenye 100, tunatoka kwenye 100 tunaenda kwenye 500, tunatoka kwenye 500 tunaenda kwenye bilioni, tunatoka kwenye bilioni mpaka kwenye trilioni. Tunahama kutoka kiwango cha chini cha kazi mpaka kiwango cha juu. Tunahama kutoka maisha ya kunyanyasika mpaka kumiliki vya kwetu. Tunahama mleka ya mwishoni, tunahama, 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 tunahama. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichonizunguka, sema kila kilichonizunguka. Sema Mariamu alizungukwa na maisha ya aibu mpaka akapata mimba ya jemedari wa dunia, lakini bado ilimfuata. Sema nilicho nacho ni kipawa, nilicho nacho ni mimba kubwa. Sema kwa jina la Yesu, Sheria zibadilike, sheria zibadilike, sheria zibadilike. Nguvu za giza zinaondoka. Tunashughulika na nguvu za giza zinazokaa kwenye mazingira, zinaondoka, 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 zinaondoka. Sema kwa jina la Yesu Kristo. I'm telling you. Maandiko yanasemaga hivi Beni, Mungu mwinua mnyonge kutoka jaani. Maana yake unyonge wa mtu, yaani ni kwenye mavumbi, umeunganishwa na ardhi aliyotoka. Tunaenda kuiambia nyumba ya baba yako na nyumba ya mama yako ya kwamba mwisho wa mwaka huu hautalia wewe. Tutalia kwa machozi ya furaha, sio ya uchungu tena. Hujanielewa. You are God. You are God. You are God. You are God. Father, I'm serving you because I love you, Lord. Make your way for us today, Lord. God of my Father, make your way for us. God. Mlioko online, I bless you. I say Ephphatha. Mlioko online, I say Ephphatha in the mighty name of Jesus Christ. I say Ephphatha in the mighty name of Jesus Christ. Mlioko online, I say Ephphatha. I say Ephphatha. I say Ephphatha. Make this day to be your special day, because Mungu amekutana na hitaji lako. I connect your spirit with results. Naunganisha roho yako na matokeo. Naunganisha roho yako na matokeo. In the mighty name of Jesus Christ. I bless you. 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 I bless you, Mlioko online. I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. I bless you.